Kikosi chako cha sasa hivi unadhani kinahitaji maboresho kiasi gani kuelekea msimu unaokuja? Kwa sababu Crescentius Magori tulifanya naye press akasema tayari Simba mmeanza usajili wa msimu unaokuja.
Ngoja nikupe kitu kimoja. Salome, kuna kitu kinakupa. Labda kitu sio kijua. Simba tumeacha ushamba kusajili wachezaji ambao tunawataka sisi mashabiki. Umeelewa? Unajua kuna mchezaji anakuja kwa sababu mashabiki wamemtaka. Alafu kuna mchezaji anakuja technical bench imekando imemtaka kiufundi.
Imefanya scout yake.
Umeelewa sasa hapo? Huo ushamba Simba sisi tumeacha. Wewe nikupe mfano rahisi. Msimu uliopita mashabiki wote tulikuwa tunamtaka Faisali.
Faisali, yes.
Lakini technical bench haikumtaka. Hiyo siri nimekupa.
Haikumtaka. Au mlishindwana?
Narudia. Tumeacha Simba ushamba wa kuleta mchezaji ambao mashabiki ambao yani mchezaji anamtaka Mandala, mchezaji sana anamtaka nani ndio aje Simba tumeacha. Simba sasa hivi tunaangalia technical bench inataka nini. Msimu uliopita mchezaji ambaye mashabiki tulimtaka sisi ni Faisali, ila technical bench ikumtaka kwa sababu kipindi Simba tunaenda kumtaka Steve Barker akaomba video za Simba 5 ambazo tumefanya vizuri, Simba na Vita, si Simba na nani. Baada ya ticha kuangalia Steve Barker akamuuliza huyu yuko wapi, akawa anamtaka Chama.
Okay.
Viongozi wa Simba wakampelekea video ya Feitoto, wakamwambia huyu wanamtaka mashabiki. Kwa hiyo Steve Barker akawa anaangalia video za Chama na Feitoto, za Chama na Feitoto, akasema mimi namtaka huyu. Technical bench ndio imeamua Chama afanye nini, arudi. Matunda yake mnayaona. Na ndio msimu huu. Huu msimu tuangalie mashabiki wanataka nini. Huu msimu wanaangalia Steve Barker anataka nini. Ikitokea Steve Barker anamtaka Mayele, hakuna timu ya kuizuia Simba kumleta Mayele, Simba Sports.
Ikitokea
Steve Barker akileta proposal namtaka namba 9 Mayele, hakuna timu yenye jeuri ya kuizuia Simba sije Mayele pale Simba.
Thamani ya Mayele unaijua Mandala sasa hivi?
Jeruti ashindwi.
Thamani ya Mandala imepanda.
Mo Dewji ashindwi.
Mayele. Kumleta Mayele
Kama tumeleta Iliza bilioni 7.9 tumshinde Mayele.
Hapo kwenye Iliza unataka kunichanganya.
Wewe kama tumeleta Iliza bilioni 7.9 tumshinde Mayele. Ambao Mayele hata bilioni 1 ukimpa anakuja anakuchezea Simba miaka nenda rudi anakushukuru. Narudia, ikitokea Steve Barker anamtaka Mayele, hakuna timu ya kutuzuia. Ikitokea Steve Barker inamtaka Aziz Ki, hakuna timu ya kutuzuia. Ikitokea Steve Barker anamtaka Faisali, hakuna timu ya kuzuia Simba. Ila sisi tumeacha ushamba wa kusikiliza mashabiki ndio kusajili mchezaji. Tunasikiliza technical bench inataka nini. Umeelewa vizuri? Kwa sisi usajili wa Simba technical bench ndio inataka, sio mashabiki wala sio viongozi. Kwa hiyo viongozi wanakaa tu wanaangalia, wanaambia haya. Yaani wao wanachofanya Jeruti na Mo wanaangalia proposal, kocha anataka nini. Ikitokea hata kama kuna jina la Mbappe, Jeruti anatia hela anakuja.
Mandala, nikukumbushe kitu. Kuna interview ambayo tulifanya baada ya wachezaji wa dirisha hili kusajiliwa.
Na mimi.
Ehe, na wewe. Ukawa unasema sasa hivi ile nguvu ya kumsifia mchezaji sasa hivi huna. Kama unakumbuka kipindi ndio wamesajiliwa, kwa sababu wachezaji wa nyuma walikuwa wanajimaliza Mandala, baadaye wanakuja mambo yanakuwa tofauti. Lakini sasa hivi wachezaji umeangalia waliosajiliwa, unakubaliana na uongozi wako kwamba scout iliyofanyika kwenye dirisha dogo la usajili ilikuwa babu kubwa?
Sikiliza, sisi kitu ambacho kinachotuumiza sisi Simba ni ile kusajili wachezaji wa miamko. Umeelewa vizuri Salome? Sasa hivi hatusajili wachezaji wa miamko, wachezaji wa kiufundi. Kwa hiyo sasa hivi Steve Barker yupo na scout, wanatafuta wachezaji kuja kuichezea Simba Sports Club kama dirisha dogo tulivyofanya. Dirisha dogo scout na Steve Barker wameleta wachezaji wenye hadhi kuchezea Simba. Umemwona Aura, umemwona Luemba, umemwona nani? Rebase. Umemwona Kibabage. Umeelewa vizuri? Umemwona Chama, umemwona Tue. Wachezaji wote waliokuja Simba wote tumpiga tiki hivi. Tiki. Ndio maana kuangalia technical bench. Umeelewa vizuri? Huo ushamba kumsikiliza shabiki, Simba tumeacha. Simba si tumeacha.
Mmevuka huko.
Sisi tumepost stories zetu. Sisi tuna level zetu sisi. Level ya Iliza baba.
Na mashabiki hamna shida kwenye hilo.
Simba unajua kitu sio kujua. Kwanza mashabiki wa Simba wengi tuna elimu. Kitu labda ukijui, elimu. Yaani shabiki wa Simba mwenye elimu ndogo form 4.
Someshe watoto.
Sikiliza, shabiki wa Simba mwenye elimu ndogo form 4.
Okay.
Hayo ndio kidogo elimu yake ya chini. Poor education.
Lakini tulobakia wote tuna high education, yaani vichwani mambo ya tofauti na Yanga walioisha chekechea chekechea.
Vitu vipo.
Na ndio maana nadanganywa kukicha tu. Salome, mimi nakwambia wewe toka uanze wanahabari, niambie ukweli wako. Salome, nataka uongee, unaenda kanisani, unaenda kwa Mungu kila siku. Niambie ukweli wako. Toka uanze habari, mara ngapi umeitwa Jangwani kwenda kuzindua uwanja wa Yanga? Mara ngapi umeitwa?
Toka nimeanza.
Toka uanze mambo ya habari.
Mara mbili.
Mara ngapi?
Mara mbili.
Na habari umeanza lini? Una miaka miwili ndani ya habari.
Mimi muda.
Ndani ya habari toka uanze una miaka mingapi?
Toka nimeingia huko.
Mitatu wewe kwenye Mtanange TV una miaka mingapi?
Mtanange ya kitambo.
Sawa, una miaka mingapi?
Sema ilikuwa vichochoroni.
Sawa, una miaka mingapi? Yaani toka Mtanange ingie mjini, unaitwa ni unaenda kama mtu wa media.
Ipi sasa? Ingie mjini miaka miwili.
Miaka miwili. Ndani ya miaka miwili Jangwani umeenda mara ngapi kuzindua uwanja?
Mara mbili.
Sema ukweli, mara ngapi?
Mara mbili bana. Mimi sasa huyo.
Mara mbili. Mara ngapi?
Mara mbili.
Haya, toka Mtanange wewe Mtanange. Jeruti alikuita mara ngapi kusema naleta basi? Mara moja.
Ishu
Mara moja tumeitwa. Salome, acha siasa, hakuna kufikiria.
Sasa nafikiria maana
Umeitwa mara hiyo moja. Salome, umeitwa mara hiyo, hakuna unafikiria nini?
mtu asifikirie kweli.
Anaambia uliitwa kwingine wapi? Wapi uliitwa kwingine kuhusu Irizar? Ila mnaita tena na Jeruti aliwaita kwa ajili ya kumleta mchezaji. Jeruti aliwaita kwa Irizar ni siku moja, siku anaandika mkataba kusaini Simba. Alitoa ahadi kwamba analeta nini? Irizar. Hamkuitwa, yani hamjaitwa tena waandishi. Basi mmeliona lile pale.
Chuma kimetua.
Yanga wote kwa wanzi habari umeitwa mara mbili, una miaka miwili. Kuna wenzako walikuwepo wa Kongo washaitwa mara tatu, mara tano. Waandishi wa habari wamesumbuliwa mara tano pale Jangwani kwenda kuzindua uwanja wa Yanga. Mpaka leo kuna dampo. Mpaka leo kuna dampo. Kuna malisho ya ng'ombe, kuna parking ya magari pale Jangwani ukipita. Leo ukipita pale unakutana na mama ntilie. Mpaka leo waandishi mmeitwa mara tano.
Sasa watu wasile.
Yaani kinachoniuma waandishi mmesumbuliwa, mmeenda mara tano pale kwenda kuzindua uwanja, uwanja ujengwi. Lakini Jeruti aliwaita mara hiyo moja. Nisikilize Salome, hiki kitu unatakiwa wewe ukawaambia Watanzania wajue hiki kitu. Mimi kuja kwa Irizar nampongeza Mohamed Dewji. Mimi utashangaa, Jeruti ana pongezi zake, Mo ana pongezi zake.
Sio Jeruti. Mo kaingiaje kwenye Irizar sasa?
Kwa sababu swali zuri. Ili uelewe Mo kaingiaje kwenye Jeruti, natoa na mfano ulio hai kama Mwamposa hivi. Natoa na mfano ulio hai. Nini kimekutokea? Umeelewa vizuri? Waangalie Yanga vizuri, Salome, waangalie Yanga vizuri.
Yeah.
Leo hii Yanga wakitaka kuchimba kisima cha maji, lazima mkute GSM yupo naye anagombea uzabuni. Yanga wakitaka kutengeneza kiwanja, GSM yupo. Yanga wakitaka kutengeneza jezi, GSM yupo. Kwa akili yangu kuna mwenye jeuri kumkataa GSM pale Yanga? Hakuna.
Tajiri akataliwi.
Afanye nini? Akataliwi. Rudi Simba. Simba ukiona tunatangaza mzabuni wa kutengeneza jezi, Mo huoni. Tafsiri yako unajua nini? Au unafikiria Mo angegombea naye uzabuni wa kutengeneza jezi, Mo asingeshinda?
Angeshinda Mo.
Kwa nini hajagombea? Tafsiri yake kwamba Mo kajiweka pembeni, anawaachia matajiri wengine waje waweke nini? Waweke nguvu. Roho nzuri ya Mo ndio imesababisha leo Simba kupata nini? Irizar.
Okay.
Umeelewa vizuri hapo? Na ndio maana mpongeza nani? Mo. Kama Mo angegombea kwenye zabuni ya kutengeneza jezi, Jeruti asingeshinda. Umeelewa vizuri? Tusingeona nini Irizar sisi. Leo hii Mo kajipisha kakaa pembeni, kaacha wengine hajatie hela. Leo hii matajiri wengine wanafanya nini? Wamenunua Irizar. Shika hii simu uende nao, shika.
Wapi?
Shika.
Ndio wapi?
Shika ya kwako. Kuna kitu kinitajia ya kwako. Simba matajiri wapo hao. Jeruti na nani? Na Mo. Nitajie Yanga kuna matajiri wangapi? Ukipata wili ya simu ya kwako.
Nikipata wawili.
Ukimtoa GSM ukimtajia tajiri mwingine, usitaje wadhamini. Usio kumtaja sisi SportPesa, si matajiri. Taja matajiri. Tajiri wa Simba Mo na Jeruti. Yanga kumtaja GSM nani mwingine?
Engineer Hersi.
Yule sio tajiri rahisi. Nitajie tajiri.
Lakini pesa ipo.
Mimi kama engineer hizi si yupo Mangungu sisi Simba.
Chukua simu yako.
Nani taja tajiri?
Chukua simu yako.
Taja tajiri. Nani? Na Fatuma tajiri. Hebu acheni hayo mambo. Mo kaamua Simba hiyo na wawekezaji wengi. Na ndio tunamwona nani? Jeruti. Tunamsifia Jeruti, tunamsifia Mo. Mo angeleta roho mbaya, tusingemwona nani? Jeruti.
Inakosolewa sana Irizar iliyokuja, wanasema ya miaka, yani Irizar ni kama ilikuwa bandarini Lakini ilikuwa ina masafa kule, imefika imechoka sana Mandala.
Salome, epuka hii aibu. Nisikilize. Salome, epukeni hii aibu mbaya. Hizi kamera umeziona unazotumia wewe zina matoleo.
Ya kweli.
Kuna kamera toleo la zamani na toleo jipya.
Jipya.
Toleo la zamani ukifuata, ukiambiwa used unakubali kwa sababu ni ya muda mrefu imetengenezwa. Hata magari, kuna gari toleo la zamani likija ukiambiwa used unakubali. Lakini toleo jipya ukiambiwa used, huyo mtu ana kichaa anakuambia hivyo. Mimi nakwambia ukweli.
Kwa chuma kilichotua ni toleo jipya.
Narudia, toleo jipya la mabasi duniani ni Irizar. Umeelewa vizuri eh? Zile Irizar kama msijui kwani ingie deep kidogo. Mambo ya magari professional sasa.
Tuingize deep.
Mambo ya elimu sasa. Hapo naanza kutumia mambo ya elimu. Msikia mwelewe Irizar ni nini, msimjua Irizar mwanamke.
Wengine wanasema Eriza,
Irizar no. Wani ingie deep kidogo. Kampuni ya mabasi Scania, narudia, na kampuni ya mabasi Benz wameingia ubia kwenye kampuni ya Irizar. Hii Irizar unayoiona ni kampuni ya mabasi ambayo yanatengeneza bodi tu, ambayo zamani walitengeneza bodi inaitwa Super Under Class, ambazo Marco Polo unazoziona.
Elimu inaongea.
Elimu sasa hapo, Super Under Class ambazo zile Marco Polo mnazoziona. Hii kampuni ipo Brazili, ndio inatengeneza haya mabodi. Hili bodi la Irizar limetengenezwa Brazili, wameingia ubia na kampuni za kutengeneza magari Scania na Benz. Umeelewa vizuri? Na ndio maana ukiangalia Irizar, kuna Irizar aina ya Benz, kuna Irizar aina ya nini ya Scania. Kama lile la Azam ni Benz, la Simba ni Scania. Mashine yake inaitwa G8, G8.
Ile ambayo
Ina valve 24, ina piston 12, ina turbo intercooler. Hadi kama huwezi kujua hayo mambo.
ile kama Aliaposi inaunguruma kama
Hadi kama hajui. Hajui. Hadi kama hajui. Mimi narudia, hadi kama hajui.
ile nafasi inaunguruma.
Narudia, umeona basi la Simba, Scania G8 ina valve 24, ina turbo intercooler, ina piston 12, ina pump ya umeme, turbo intercooler.
Itakula
Hadi kama hawezi kujua hayo mambo, mtoto mdogo hajui. Hawezi kujua hayo mambo.
mambo mapya.
Haya mambo ya kitaalamu hayo. Unapoongelea Irizar, new model, mabasi ya kisasa. Irizar inatumika Man City wanalo, Liverpool wanalo, mabingwa wa Uingereza Arsenal wanalo, PSG mabingwa wa Ulaya wanalo. Leo hii bingwa basi anayotumia bingwa wa Ulaya ndio basi anayotumia Simba. Wewe na lomba yako, wewe na usuda wako, unakuja kusema ili basi ni used, mtaonekana machizi. Msije mkasababisha madaktari wa Mirembe waje wafate. Huu ni uchizi. Basi ambayo anayotumia mabingwa wa UEFA basi ndio anatumia Simba. Sikiliza, yale mabasi ya Afrika hapo hayo, Afrika nzima yako hayo.
Matatu. Matatu. La nani na nani?
Basi anatumia National, basi anatumia Azam ambayo ni la Kichina, na basi ile la Simba.
Ahali.
Mangapi? Hayo matatu Afrika nzima. Ukitoka nje ya Afrika, Ulaya ndio unayakuta. Ulaya. Na tena Ulaya uyakuti anatembea barabarani anapakia abiria. Yao unayakuta kwenye matimu makubwa ndio unayakuta. Leo ligi ya Tanzania imepanda thamani baada ya Simba kuleta basi la Irizar. Wewe unakuja kusema basi imepanda thamani, imetoka kutoka nafasi ya ngapi, ilikuwa nafasi ya ngapi sasa hivi?
Ligi ya Tanzania
Ligi ya Tanzania nafasi ya 6 ya Afrika. Sasa hivi ligi ya Tanzania nafasi ya pili baada ya Simba kuleta Irizar.
baada ya Irizar kutua.
Baada ya Irizar kutua tu, ligi ya Tanzania imefika nafasi ya 6, nafasi ya pili.
Mnavuka mipaka.
Sivuki mipaka. Basi la Irizar ukibahatika kupanda wewe hapo. Umeona basi la Yanga. Yale mabasi Yanga hapo kibao. Ukienda pale kivukoni Mbezi lipo basi la Yanga. Kivukoni Mbezi lipo, Mbagala kivukoni lipo basi la Yanga. Lile Irizar lipo. Yaani toka uzaliwe hata kuligusa hivyo hujawahi kuligusa. Ukiligusa hivi kutoa mkono na 20,000 mkononi. Lile Irizar lile. Ukipanda kwenye basi la Irizar mfano ukiandika mfano umekaa kwenye siti ile sofa lile. Unaandika hapa kwenye kuna kama kile laptop kile unaandika ugali samaki, unakuja hivi. Unakula. Alafu unarudisha ndani. Kama hutaki unaandika pembeni chips mayai, chips kuku, unakuja kuku. Basi la kisasa. Alafu unakuja unalisema eti basi si nini. Yanga amefilisika. Na nakwambia, Salama, mimi nakwambia hiki kitu.
Sasa Yanga kufilisika imetokea wapi tena?
Nakwambia wamefilisika kwa mawazo, wamefilisika kwa fedha, wamefilisika kila kitu. Ukitaka kuamini Yanga amefilisika, nisikilize hiki kitu. Leo hii Yanga wana ndoto kumrudisha Mayele.
Hela hawana, wanamiza hata achukue kadi, wamemnunua hadi Dosa sasa hivi eti auze kadi, kadi za wanachama.
Wamemnunua ushabiki.
Hamna chukua.
Ushabiki yao.
Sasa wanamkataa, walikuwa wanamkataa.
Sasa hivi wanamkubali.
Eti sasa hivi wamemnunua eti oh, uza kadi arudi Mayele. Yaani hii Yanga. Yanga eti oh, Dosa njoo uza kadi ili Mayele arudi baada ya kufilisika. Na ili onyo namwambia Ally Kamwe. Mimi namjua akili za Ally Kamwe. Ally Kamwe asije kusubutu kumshauri GSM alete Irizar. Atamfilisi. GSM atafilisika. Asisubutu kumwambia anunue Irizar. Thamani ya Irizar ni thamani kubwa sana. Unapata viwanja vile vya Mkapa unapata vitatu. Irizar ile moja ile.
Asante Mandala.
Asante na wewe.